Kusimamia fedha hizi, tuhakikishe zinakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Tuhakikishe madiwani wetu ambako ndiko fedha zinakuja, madiwani mnakuwa ni sehemu ya kusimamia miradi hiyo ifanyike vizuri. Msiseme nyinyi madiwani wanawake hamruhusiwi kwenda kukagua miradi. Mnaruhusiwa kwenda kukagua kwa sababu ninyi ni madiwani. Msijitaje udiwani wa viti maalumu, ni madiwani kwa nafasi mliopewa. Wabunge mnaojiita viti maalum, nyinyi ni wabunge sawa na wabunge wa majimbo. Lazima mjiamini. Hiyo ni nafasi namna ya kupita tu. Mmepita kwa nafasi ya kwamba muwe viti maalum, lakini nyinyi ni wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mnapaswa kupanga ratiba zenu, kwenda kufanya mikutano ya hadhara, kwenda kukutana na wanawake kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoelekeza sasa kwamba amefungulia mikutano. Kwa hiyo mikutano ya kisiasa itaanza kufanya kazi, na nyinyi sasa kama UWT tutoke tuende tukafanye mikutano. Na mikutano hii haizungumzii madiwani tu, haizungumzii wabunge tu, inazungumzia kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na sisi ngazi ya taifa. Mwendo mdundo kuanzia sasa, kila kukicha mmepanga ratiba za kwenda kufanya mikutano, kwenda kuwahabarisha wananchi nini serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya, kwenda kuwaeleza wananchi juu ya miradi ambayo imeletwa na serikali, kwenda kuwaambia Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya nini ndani ya miaka miwili. Wananchi wetu wanaiona miradi, lakini si wote wanauelewa kwamba hizo fedha zinatoka wapi. Nyi wenyewe mmekuwa mashuhuda. Wale ndugu zetu wamepita hapa wanampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwafikiri wanampongeza kwa ajili ya nini? Wanampongeza kwa sababu amefanya kazi kubwa. Mmesikia kuna jambo limezungumzwa? Kuna jambo lolote mmeona baya wamezungumza? Wamezungumza juu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ni mwanamke wa ajabu, ni mwanamke mvumilivu, ni mwanamke mwenye upendo ambaye yeye wamekutana naye, anazungumza nao, wamepanga mipango, amewakubalia kwamba sasa tutakwenda kufanya mikutano ya hadhara kwa mujibu wa taratibu ambazo wamekubaliana. Sasa haya walikuwa wanayasema ya mikutano, lakini humo ndani wamejumuisha kwamba mwanamke huyu ni jasiri kwa kazi ambazo anazifanya.